Leo maisha yetu sisi Waislamu ni kupigana vita. Maisha yetu leo sisi Waislamu ni kupondana. Maisha yetu sisi Waislamu leo ni kutiana doa. Maisha yetu sisi leo Waislamu ni kutiana dosari. Ulimi, ndugu zangu, unatuponza wengi wetu, na ndio maana mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, lamma suil an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, alipoulizwa ya Rasul Allah, ni dhambi ipi itakayowapeleka watu motoni kwa wingi? Akasema ni madhambi mawili yanaongoza kuwapeleka watu motoni. Dhambi ya kwanza akasema alfamu, mdomo. Na kosa la pili akasema walfarju, na utupu. La ilaha illa Allah. Madhambi yanayoongoza leo kuasiwa Mola wetu mlezi, muumba wetu, Bwana wetu na mfalme wetu na kila kitu chetu, madhambi yanayoongoza ni yale yanayotokana na ndimi zetu, midomo yetu, lakini madhambi ya uzinzi, bimaana tupu zetu. Ndugu zangu, katika Jamiu Tirmidhi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwana wa Adam anapoamka asubuhi, akiamka tu viungo vyake vyote 360 vinalalamika, vinatoa angalizo, vinatoa tahadhari kwa mzee ulimi. Anna inna jamia al-a'dha'i tukaffiru al-lisan, viungo vyote vya mwana wa Adam vinaipa nasaha ulimi, vinaitahadharisha ulimi na vinasema kuisemesha mzee ulimi, ittaqillaha fina ya lisan, ewe ulimi muogope Allah juu yetu sisi, muogope Allah kutokana na sisi. Fa innama nahnu bika, sisi viungo tunaishi na wewe katika kiwiliwili kimoja. Fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Wewe ulimi asubuhi ya leo ukinyooka, sisi viungo vyote tutanyoka. Wewe ulimi leo ukipinda, sisi viungo vyote leo tutapinda. Matatizo yote yaliyopo baina yetu, kusengenyana, uhasama, uadui, fitna, majungu, kutopendana, roho za kwa nini, roho za kisokorokwino, vyote vinatokana na maneno yanayopitia katika ndimi zetu. Ulimi ukinyoka, mkono nao utanyoka. Kwa sababu leo ukimwona mtu kamkosea mwenzie, kampiga au kamuua au kamwaga damu yake au kafanya chochote, ujue ulimi umesababisha.